Mzee wa Kilinge, habari yako bwana?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
E bwana, mafanikio mengi, kumbe mnadaiwa na TFF, alafu nyinyi ndo mnasema kwamba nyinyi ndo mnawadai. Hii likoje?
Tunadaiwa sisi.
Mnadaiwa na TFF.
Sisi ndo tunadaiwa.
Ndio.
Kwa maana hiyo, wa kwanza na wa pili, nani wa kwanza kusema kwamba sisi tunadai TFF? Kati ya kwangu mimi na yeye.
TFF waliwahifadhia, waliwahifadhi, nyinyi mmeshindwa kujihifadhi. Baada ya kuyanika ya kwao, basi na wao wameamua kuwalipua.
Aha. Sisi TFF tunawadai na kudaiana hakuko mdomoni. Na yani unapodai taasisi kwa taasisi, mdaiane mdomoni, mnadaiana kwa maandishi. Sisi tunawadai wao kwa vielelezo vya maandishi, na wao watupe sisi vielelezo vya maandishi. Wasituambie kwamba njoeni tukae kwanza tuongee. Wao wana bwana fedha na sisi tuna bwana fedha, na wao wana mtu wa fedha na sisi tuna mtu wa fedha. Kuna miamala yote, unapofanya miamala mbalimbali, malipo mbalimbali ya kibenki ya nini, kuaga miamala ipo hapo. Sisi watuonyeshe wanapotudai kwa maandishi, na sisi madai yetu tumepeleka jana, sio kaenda kaachia pale nyaraka kila kitu apitie, alafu na wao watujibu sisi, watuambie nyaraka zetu sisi hizi hapa hizi, alafu kama kuna utofauti ndo wataandika wao sasa barua ya kusema na tuomba sisi sasa ili turekebishane vizuri kwa nyaraka hii na hii, mbona iendani? Lakini kwa sasa hivi kutuambia eti wanataka wakae na sisi tuongee, hapana, hakuna muda wa kuongea. Yaani huu muda sasa hivi wa kuongea na wao hakuna.
Afisa habari wa TFF amesema hivi, habari za kutumiana barua na jumbe, yani kwamba huyu anajibu huyu anajibu. TFF taasisi kubwa. Kwa hiyo nyinyi kama mnasema mnaidai TFF, mfike ofisini kwa ajili ya mazungumzo zaidi.
Sisi hatuendi kuanza genge la wahuni kama lile. Lile genge la wahuni.
Taasisi kubwa.
Lile genge la wahuni, wale wahuni.
Na swala la football hapa Tanzania.
Wale wahuni, unajua kila anayeongoza mpira hawezi kuwa na yani kila unayempa kitu kuongoza inabidi umchunguze, anaweza akawa muhuni. Wale wahuni, genge la wahuni kama lile, ndio maana ile barua imesema hatuna muda kwenda ofisi za TFF tena, tuende tena.
Sasa haki yenu mtaipata vipi mzee wa Itapatikana vipi?
Haki itapatikana. Inapotoka, ngoja. Unaona hizi karatasi hazisemi uongo. Maana yake unaandika unachokusudia ni kipi, na yani miamala yote haipeleki, yani miamala ya benki kwa mfano.
Ndio.
Wao wameingia mkataba na wale CRDB, si ndio?
Ndio.
Ina maana walivyolipa CRDB, kulipa wamelipa kwenye miamala na tarehe na saa na muda walivyoingiziwa pesa. Na sisi vile vile kama wao sisi wanatudai kitu wanachotudai sisi, pesa wanayotudai sisi, na sisi inabidi watuonyeshe uthibitisho wa maandishi, sio mdomoni. Hakuna taasisi inaongoza mdomoni kubwa kama ile. Yaani waache mazoea. Sisi hatutaki mazoea sasa hivi ya kukaa kama tunakaa sehemu kama bunge la wahuni. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tunataka sasa hivi kwa maandishi, maandishi yaliyoandika haya na tarehe hii na muda huu na saa hii.
Wanasema kila kitu kipo. Kwa hiyo nyinyi ndio mnatakiwa mwende na mhasibu wenu kwa ajili ya kuhakiki.
Hatuendi pale kuhakiki. Sasa hivi wanachokitaka sasa hivi tukae TAKUKURU, tukae na sisi, tukae na hiyo nani na watu wa benki hao.
Kwa nini TAKUKURU?
Tukae nao.
Kwa nini TAKUKURU?
Wale wezi. Wale wezi, TFF wale wezi.
Ina maana hamna imani na shirikisho.
Wale sio imani, yani wale mshopotea, wale wezi. Yani hatutaki kujadili kitu ambacho unajua kabisa hawa wezi. Kwa sababu ngoja, hela ya ubingwa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hela ya ubingwa na usajili.
Ndio.
Cha kwanza kipi?
Ya kwanza hela ubingwa.
Ya kwanza?
Hela ubingwa.
Nisikilize vizuri. Kwanza kwenye kusajili, si ndio?
Mnaanza kusajili alafu
Nisikilize vizuri, mimi sitaki kukupigia dhambi, yani sitaki dhambi. Kwenye kusajili, je, TFF wao waliidhinisha kwamba yani wachezaji wa Yanga wa kigeni wacheze bila vibali? Waliidhinisha wacheze bila malipo? Ndio inabidi waje watuambie sasa. Sijui unaelewa vizuri.
Makubaliano yenu kwamba mlikubaliana.
Waje watuambie hadharani, watoke sasa.
Kwamba Mzee Kilinge, TFF wanasema kwamba hivi, mlikubaliana nyinyi na wao kwamba fedha ikipatikana ya ligi ya kombe la CRDB, mzigo uingie kule.
watuambie sisi. Hayo makubaliano yapo kwa maandishi, maneno.
Kimaandishi wamesema.
Sasa si ndio waje nayo?
Wao wanataka mfike ofisini.
Sisi tumechukua kama hivi, sio wamechukua kama hivi, tukapeleka maandishi kama hivi pa.
Bwana someni mweleke. Na sisi watuandikie, kwani kuna maneno, kuna kitu gani hapa kinachoshindwa? Sisi kama nataka mkutano au kikao na sisi kukaa, watuandikie tena barua ya wito kwenda kukaa kuongea. Wao walituambia twende na mhasibu. Sasa usio mhasibu, sisi tumeenda na vielelezo, kwa sababu mhasibu anaongea mdomoni tu.
Ndio.
Sisi tumeenda na vielelezo. Yaani mhasibu hata wewe unaweza kuongea mdomoni. Hivi ndio vinavyoongea. Yaani hata mahakamani utaongea mdomoni, lakini kama kuna saini zako hapa na kuna vielelezo vimpitia benki, maana yake hivi ndio vinaongea. Sijui unaelewa vizuri? Maana yake hatutaki sisi kukaa nao kwa sababu wale wezi ni genge la wahuni, kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi wameinyima serikali mapato.
Mwelewa mzee.
Wale wameinyima serikali mapato. Unajua hilo kwamba wameinyima serikali mapato?
Kwa nini? Kwa nini?
Ehewa. Watu wamecheza mechi, wamecheza mashindano. Sawa?
Ndio.
Baada ya kucheza mashindano, CRDB wanapotoa pesa kuingiza kwenye TFF, kuna kodi na kato. Unaamini nini?
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na wao vile vile inabidi wailete kwenye taasisi ya Yanga. Wakileta kwenye taasisi ya Yanga kuna kodi inafanyaje?
Inakatwa.
Inakatwa. Unaamini hilo?
Ndio.
Na inapotolewa Yanga wanapoitoa ile kuipeleka sehemu nyingine kuna kodi inafanyaje?
Inakatwa.
Inakatwa. Ina maana wao, yani wao wamepokea pesa, hawataki ile pesa izunguke. Wamekaa nayo wao.
Asa mzee wa Kilinge, umesema wanainyima serikali mapato. Serikali si imeshapata kwamba ile pesa imelipia vibali, kwa hiyo kupitia vibali serikali nao sio wamepata neema.
Miamala kwake inapofanya kazi na yeye kuna kodi. Miamala inapofanya kazi kuna kodi serikali wanaingiza. Acha vibali, acha masuala ya vibali. Leo wewe hii unapotuma mtu hela kumtumia shilingi 10,000 kuna makato ujue, wanakuambia kimtandao.
Ndio.
Sawa? Yaani serikali kuna hela yao senti wanachukua, alafu kuna mtandao huu hapa wa Voda au wa nani wa Tigo au wa Airtel sijui wa nini, kuna hela
Si ameingia moja kwa moja kutoka CRDB kuja TFF wamemaliza.
inapokuja pale ikitolewa tena kwenye mtandao bwana nisikilize vizuri bwana. Hela kila unavyoipeleka sehemu ndio inavyokatwa. Kila sehemu. Wewe nikikutumia mimi 11,000 huko nimekatwa.
Ndio.
Mpokeaji ukatwi.
Ndio.
Unakubali hilo?
Nakubali.
Wewe ukitoa unakatwa ukatwi.
Nakatwa.
Maana yake sasa wewe nimekutumia hela umekaa nayo tu. Maana yake pale serikali unawafinya ujue. Hawapati kodi yao ujue. Wewe umekaa nayo wewe tu. Hutaki kumpelekea Asumani tena anayedai ile hela. Sijui unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Wamekaa. Hela hawa wanachukua hela nyingi alafu wanazungushia biashara yao, miradi yao.
Mzee wa Kilinge.
Hawa wahuni.
Mzee wa Kilinge, unaipa shutuma TFF wakati ukizungumzia maendeleo ya soka Tanzania, lazima uisemee TFF.
Twende. Siwezi kuisemea TFF, mimi nasemea vilabu tu ndio vileta maendeleo. TFF wahuni tu. Kwa uendeshaji kama huu, hajui mtu ubingwa shingapi, wenyewe hataki kusema shingapi, hajui watu wanapata shingapi. Hawa wahuni, yani kila mmoja anaogopa kusema. Jana kaojiwa Masabwile, kaogopa, yani hajui, anasema hajui, ni vile vile anaogopa kufungiwa. Kuna mtu mmoja wa Mbeya City, CEO wa Mbeya City na yeye kaulizwa jana. Anasema oh, ukijiandaa lazima utajua tu. Shingapi? Lazima utajua tu. Shingapi? Yani wanaogopa, hawajui. Na kama wanajua basi hela hizo nyingi, kwa sababu mdhamini katoka Azam kaja mdhamini mwingine. Hawezi kutoka Azam akaja mdhamini mwingine akalipa hela ile ile, haiwezekani.
Barua ya CRDB imejieleza kila kitu kwamba mzigo wanaoweka mezani.
Imejieleza vipi?
Sasa wewe
Wanaoweka mezani. Wewe TFF unaijua? Wewe TFF unaijua? Haya, mzigo wanaoweka mezani kwa msimu alioingia wao wameingia katikati, si ndio?
Ndio.
Haya, msimu huu bingwa unajua shilingi ngapi?
Nyinyi vilabu vinatakiwa vitambue hilo kwamba
Na kuuliza wewe kama mwandishi. Vilabu wao, nyinyi waandishi, licha ya vilabu na nyinyi waandishi mnajua?
mimi sijui.
Hujui kwa sababu gani sasa? Na wewe mwandishi, kwa ajili gani usimulize Ndimbo hiyo? Kwa ajili gani usimulize Kidau? Kwa ajili gani usimulize Karia? Wahuni, wezi, TAKUKURU inabidi waende pale, wezi wakamatwe tia ndani. Kwani Malinzi alikamatwa? Aveva alikamatwa? Si serikali hii.
Ndio.
Aveva alikamatwa. Malinzi alikamatwa. Unajua kuna jambo lingine, watu wa wengine viongozi walioko serikalini wasituone sisi kama hatuna elimu na hatujui. Ifike wakati kama nimesikia jana bungeni wanaongea kauli zao. Mmoja ameuliza pointi la msingi. Naibu waziri anasimulia, anaongea, anasema tunalifanyia kazi kwa sababu hatutaki kuingia fronti. Unajua serikali ikiingia fronti kwa mujibu wa FIFA tunaweza tukafungiwa, tunaweza kufika sehemu mbaya. Umeelewa vizuri?
Kweli kabisa.
Nisikilize vizuri, naibu huyo.
Ndio.
Amekuja mtu kachangia hoja. Alichosema yeye, sisi tunataka tujue mchezo wa tarehe 8 uligairishwa kwa sababu ipi?
Sababu si mmeshapewa.
Ametoka spika wa bunge anasema wewe unauliza kwa shabiki. Unaona maneno? Wakati yeye mwenyewe ndo anamzuia yule kishabiki shabiki.
Yeye kauliza swali la msingi.
Kilinge, sababu si mmepewa na bodi ya ligi waliwapa.
Eh bwana, nataka nikuulize swali.
Ndio.
Yule aliyotuambia kule bungeni serikali waingilii kati, si ndio?
Ndio.
Sasa nisikilize, mimi nataka nikwambie jambo moja.
Ndio.
Cha jambo ambao serikali waingilii kati, sheria 17 za kisoka.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Sheria 17 za soka za uwanjani. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hii ni swala la madai na uhujumu uchumi. Malinzi alikamatwa. Bwana Malinzi alikamatwa kosa nini? Aveva alienda jela kosa nini? Je, tulifungiwa hapa? Usitaki kuonyesha watu matongo pori. Unajua Tanzania sasa hivi tunauelewa, tunaelewa kitu gani. Leo unasimama hapo bungeni unatuambia kwamba serikali wakiingilia kati tunafungiwa. Yaani wezi wanaiba alafu unasema serikali wakiingilia kati. Acheni hiyo. Leo hivi mtaani mtu akiiba kuku anaenda jela miaka 30. Yule Karia anayeiba mamilioni ya hela ya watu na watu wanafilisika kwa sababu ya kwake yeye akamatwa.